Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, mas'ala ya 77. Anasema rahimahullah, thumma yaqra'u 'aqiba at-takbirati al-ula fatihata al-kitab wa sura. Kisha baada ya takbira ya kwanza asome fatihata al-kitabi wa sura, Fatiha ya kitabu, ufunguzi wa kitabu, kitabu cha Allah hufunguliwa kwa suratul al-Fatiha, wastan na sura nyingine baada al-Fatiha. Lihadithi Talha Abdullah ibn Auf qala, amesema rahimahullah, sallaitu khalfa ibn Abbas, nilisali nyuma ya Abdullah ibn Abbas ala janaza, katika jeneza, yani katika sala ya jeneza. Faqara bi fatihati alkitab, akasoma suratul Fatiha wa sura na sura nyingine, wajahara, na akadhihirisha, hatta asma'na, mpaka akatusikilizisha, kwa maana tukamsikia anasoma Fatiha na sura baada al-Fatiha. Falamma faragha, alipomaliza radhiyallahu anhu, akhadhtu biyadihi, nikamkamata mkono wake, fasaltuhu, nikamuuliza, yani juu ya hilo. Faqal, akasema, innama jahartu, hakika si vinginevyo mimi nimedhihirisha yale niliyodhihirisha, lita'lamu annaha sunnatun wa haqq, kwamba jambo hili ni sunna na jambo hilo ni haki. Yani kusoma sura baada ya kusoma al-Fatiha. Akhrajahu al-Bukhari, ameitaja al-Imam al-Bukhari wa Abu Daud na al-Imam Abu Daud wa an-Nasa'i wa Tirmidhi wa Ibn al-Jarud fi al-Muntaqa wa ad-Daraqutni wal-Hakim والسياق للبخاري والزيادة الأولى للنسائي وسندها صحيح، ولابن الجارود منها ذكر السورة، ولهما الثالثة بالسند الصحيح، وللحاكم الثانية زيادة يا حاكم يبيلي من طريق أخرى عن ابن عباس بسند حسن. وفي الباب نكت مسألة هايا عن جماعة من الصحابة، imekuja kutoka kwa baadhi ya masahaba. Yati hadithu ahadihim fi almas'alati ba'da hadhihi, hadithi ya mmoja wao itakuja katika mas'ala baada ya mas'ala haya, ataitaja huko Sheikh rahimahullahu ta'ala. Thumma qala Tirmidhi aqiba alhadith, kisha akasema al-Imam Tirmidhi baada ya hii hadith, hadha hadithun sahih, hadithi hii ni hadithun sahih, wal amalu ala hadha inda ba'd ahli al-ilm, na amali ipo katika sura hii, yani matendo ya watu wanafanya hivi, inda baadhi ahli alilm, mbele ya baadhi ya wanawazuoni, min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam wa ghairihim, miongoni mwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam na wasiokuwa wao. Yakhtaruna an yaqra bi fatihati alkitabi ba'da at-takbirati al-ula, yakhtaruna wa mikhitari an yaqra bi fatihati alkitab, kusoma suratul Fatiha baada takbira ya kwanza. Wa huwa qawlu Shafi'i, nayo ni kauli ya Imam Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, na Ahmad bin Hanbal na Ishaq ibn Rahawayhi. Wa qala ba'd ahli al-ilm, na wamesema baadhi ya wanawazuoni, la yuqra'u fi salati ala al-janaza, haisomi sura yoyote katika sala ya jeneza, yani hata suratul Fatiha kuna tilawa wala qiraa katika swala ya jeneza. Baadhi ya ulama wamesema hivyo. Inma huwa thanau ala Allah, kilichomo ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wassalatu ala nabiyihi, na kumsalia nabii wake sallallahu alayhi wasallam, wa du'a lilmayit, na kumwombea dua mayit. Wa huwa qawlu ath-Thawri, na hii ni kauli ya al-Imam Sufyan ath-Thawri al-Kufi wa ghairihi, na asiyekuwa yeye min ahli al-Kufa, Katika wanawazuoni wa mji wa Kufa kule Iraq. Qultu, nimesema, msemaji na al-Allamatu al-Albani rahimahullah, wa hadha al-hadith, na hadithi hii, wama fi ma'nah, na hadithi iliyokuja kwa maana kama hii, hujjatun alaihim, ni hoja dhidi yao hawa wanaosema kwamba kwenye swala ya jeneza hakuna kusoma Qur'an, ni kumsifu Allah na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yuqal laysa fihi at-tasrih binisbati dhalika ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam. La yuqal, isisemwe, laysa fihi at-tasrih binisbati dhalik, hakuna katika hii hadith. Hadithi gani hii? Ya Abdullah ibn Abbas, kwamba amesoma al-Fatiha na sura na akadhihirisha mpaka akawasikilizisha maamuma wanaosalia mayit. Alipomaliza sala akashikwa mkono na mmoja katika matabi'in, akamuuliza, vipi, mbona umefanya hivi? Asema, nimedhihirisha haya ili muelewe kwamba ni sunna Fatiha na sura baada ya al-Fatiha. Anasema Sheikh, isisemwe laisa fihi tasrihu binisbati dhalika ila an-nabi, yani mtu asije akasema kwamba mbona kwenye athar ya Abdullah ibn Abbas hakuna uwazi wa kauli wa kwamba hili jambo yeye amelinasibisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume amefanya hivi, Mtume amesema tufanye hivi. Liannana naqul, kwa sababu sisi tunasema inna qawla as-sahabi, hakika kauli ya sahaba, min as-sunnati kadha, kwamba jambo hili ni katika sunna, hili ni sawasawa amelisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liannana naqul, kwa sababu sisi tunasema inna qawla as-sahabi, hakika kauli ya sahaba anaposema mina sunnati kadha, au umirna, tuliamrishwa tufanye kadha, au tumekatazwa kadha, basi kauli hiyo musnadun marfu', hiyo kauli ni musnadi marfu' iliyoegemezwa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala asahi alaqwal, juu ya kauli sahihi mno, hata inda alhanafia, mpaka kwa mahanafi pia wamelikubali hili baadhi yao. Kama sahaba akisema hili jambo ni katika sunna, basi linapewa hukumu rafi nabii sallallahu alayhi wasallam. Bal qala an-Nawawi, bali amesema al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu' katika al-Majmu' innahu al-madhhab as-sahih, kwamba hayo ndiyo madhehebu sahihi, alladhi qalahu jumhurul ulama, yaliyosemwa jopo la wengi katika wanawazuoni, min ashabina, miongoni mwa mashekhe zetu wa Kishafii, fi al-usul wa ghayruhum, katika usul na wengineo, min al-usuliyin, katika wanawazuoni wa usul, wal muhaddithin, na wanawazuoni wa kihadithi, kwamba wamepitia kauli hii na kwamba hii ndiyo kauli na ndiyo madhehebu iliyokuwa sahihi. Sahaba akisema hili jambo ni katika sunna, basi hilo hupewa rafu kama vile amelisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu, anasema rahimahullah, nimesema wa bihadha, na kwa hili, jazama almuhaqqiqu Ibn al-Humam fi at-Tahrir, ndivyo alivyokata kauli na alivyopitisha muhakiki Ibn al-Humam kwenye kitabu at-Tahrir. Waqala sharihuhu, asema mshereheshaji wake alisherehesha at-Tahrir ambaye ni Ibn Amir Haj. Anasemaje Ibn Amir Haj? Anasema wa hadha qawlu ashabina almutaqaddimin, na hii ndiyo kauli ya mashekhe zetu waliotangulia. Kina nani hao? Alhanafiya, mahanafi. Wabihi akhadha sahibu almizan, na hii ndiyo kauli aliyoichukua sahib mizan. Washafi'iyya, kadhalika ndiyo waliochukua mashafi'i, wa jumhuru almuhaddithin, bali na jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni wa hadithi. Qultu, nimesema na msemaji na al-allama al-muhaddith rahimahullah, wa alayhi, na juu yake jambo hili, famina al-ajaibi, miongoni mwa maajabu, alla yu'khadha al-hanafiyatu bihadha al-hadith, alla ya'khudha Alhanafiyatu bihadha alhadith, katika maajabu ni mahanafi kuto kuichukua hadithi hii na kuifanyia kazi. Hadithi gani? Ya kusoma Al-Fatiha, ma'a sihhatihi, pamoja na usahihi wake, wa majiihi min ghairi ma wajhin, na kuja kwake kwa aina isiyokuwa moja, wa ma'a salahiyatihi, na pamoja na kule kufaa kwake, liithbati sunna, kuthibitisha sunna, ala tariqatihim wa usulihim, juu ya njia zao mahanafi na misingi yao waliojiwekea. Yani pamoja kwamba hii hadithi inaendana na misingi yao, wao hawaipokei hadithi, hawaifanyii kazi hii hadithi. Katika maajabu ya mahanafi. Faqala al-Imam Muhammad ibn al-Hasan fi al-Muwatta, anasema Muhammad ibn al-Hasan katika Muwatta, la qira'ata ala al-janaza, hakuna kisomo cha Qur'ani chochote katika sala ya jeneza. Wa huwa qawlu Abi Hanifa, na hii ndiyo kauli ya al-Imam Abu Hanifa, imamu wa madhhab. Kwa maana kauli ya Abu Hanifa na aliyoyapitisha Muhammad ibn al-Hasan ni kinyume na ilivyokuja hadithi ya Abdullah ibn Abbas kwamba hadithi inataka kusoma sura Fatiha, wao hawasomi suratul Fatiha na wanasema hakuna kisomo cha Fatiha kwenye swala ya jeneza. Ni katika maajabu ya mahanafi. Wa mithluhu, na mfano wake, fil mabsut, ni yale yaliyokuja kwenye kitabu Al-Mabsut cha As-Sarakhsi. Na kitabu Al-Mabsut, wanasema ulama, ni kitabu kikubwa sana tegemewa katika fiqhi ya madhhabu ya Hanafi. Al-Mabsut akbar mawsu'a fi fiqh Ahnaf. Al-Mabsut rejea yao kubwa ni hii Al-Mabsut ya nani? Ya As-Sarakhsi. Walamma raa ba'd al-mutaakhirin minhum, na pale walipoona baadhi ya wanawazuoni wa Kihanafi waliokuja nyuma, wakileo waliochelewa, ukitoa wale waliotangulia, bu'da hadha alqawli an sawab, umbali wa kauli hii katika usawa, yani iko mbali kabisa hii kauli yao na usawa. Wakaona baadhi ya wanazuoni wa kimadhehebu waliokuja nyuma, wa mujafatahu anil hadith, na kule kujitenga kwake na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala bijawazi qira'ati al-Fatihati bishart an yanwi biha ad-du'a was-sanaa 'ala Allah. Mmoja wao katika wanazuoni wa Kihanafi alipoona kwamba kauli hii ya madhehebu yao ina khalifu usawa, akataka ainusuru madhehebu yake, akasema bijawazi qira'ati al-Fatiha, kwamba itafaa kuisoma suratul Fatiha lakini kwa sharti, ili aendane na madhehebu, ainusuru madhehebu. Bishart an yanwi biha ad-du'a, msomaji wa Fatiha anaposalia mayit anuilie kuomba dua, kwamba lengo la ile Fatiha yake ni dua, sababu kwenye Fatiha kuna ihdina sirata almustaqim. Wasanaa ala Allah, na lengo lake liwe ni kumsifu Allah. Kuna nini? Alhamdulillah alamin, hii ni sanaa ala Allah. Arrahman arrahim, hii ni sanaa ala Allah. Malik yaumiddin, hii ni sanaa ala Allah. Kwa hiyo lengo la msomaji wa Fatiha kwenye swala ya mayit lisiwe ni kama Qur'ani anaisoma. Ni Qur'ani ndiyo, lakini aijalie kama vile ni dua. Anasema haya ili ainusuru madhehebu, sababu ulama wanasema, baadhi wanasema yafaa kusoma dua iliyokuja kwenye Qur'ani katika sijda. Ni kweli kwamba hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anasema Mtume amemkataza sallallahu alaihi wasallam asisome Qur'an kwenye rukuu wala katika. Kwa hiyo mathalan, kwa mujibu wa kauli hiyo, huwezi kusema rabbana hab lana min ladunka rahma au rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun au rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, kwa kuwa hizi ni aya kwenye Qur'an. Lakini ulama wakasema ukisoma kama vile dua itafaa kusoma hiyo dua katika sijida. Na huyu naye akasemaje? Isome hii Fatiha lakini sio kama Fatiha, isome Fatiha kama vile dua.
Wa inma ishtaratu dhalika tawfiqan minhum bizamihim baina alhadithi wa qawli imamihim. Wa inma ishtaratu dhalik, na hakika si vinginevyo wameliweka sharti hilo tawfiqan minhum, kwa kutaka kuziafikisha ziafikiane, bizamihim, kwa madai, baina alhadith, yafikiane nini na nini, yafikiane hadithi na kauli ya imamu wao. Ulama wanasema subhanallah, kwani kauli ya imamu wao ni nini mpaka iafikishwe na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kauli ya bwana Mtume haiwezi kuafikishwa na kauli ya mtu yeyote, si Imamu Abu Hanifa wala zaidi ya Abu Hanifa, kina masahaba, kina Abu Bakar Siddiq na kina Umar Faruq. Kauli ya bwana Mtume ni kauli ya bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Imekuja athari kutoka kwa Abdullah bin Umar, anawaambia matabiina jambo katika ya mut'atul hajj, anawaambia hivi, wale wanawaambia mbona Abu Bakar na Umari, yeye anawaambia Mtume akasema kadha wa kadha wa kadha, na wao wanasema mbona Abu Bakar na Umar? Akawaambiaje? Yushiku an tanzila alaykum jaratun minas samaa, imekaribia nyinyi mteremshiwe mvua ya mawe kutoka mbinguni. Aqulu lakum qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wataquluna qala Abu Bakar wa Umar. Mimi nawaambia amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ninyi mnaniambia amesema Abu Bakar na Umar. Yani nani hawa mbele ya huyu alayhi salatu wassalam? Sasa nani Abu Hanifa na kauli yake na msimamo wake mbele ya hadithi ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Fakaanna qawlahu hadithun akhar sahih, kana kwamba kauli ya Abu Hanifa ni hadithi nyingine sahihi. Inapotokea hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi sahihi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu zikawa mbili hizi zina sura ya kukinzana, ndipo pale ulama wanapozifanyia tariqatul jam'i na tawfiq, wanazioanisha. Hii hadithi imesema atakayeshika dhakari yake akachukue udhu. Hii hadithi imemwambia sahaba, amemwambia sahaba kwamba dhakari yako ni kiungo tu katika mwili wako, kwa hiyo kukigusa kwake hakitengui udhu, kama vile umegusa sikio mathalan. Kwa hiyo hii hadithi na hii hadithi zinakinzana, wanazuoni wanafanyaje? Wanazifanyia tariqatu aljam' kwa ile kanuni yao kwamba aslu fil hadithaini as-sahihaini al-i'mal la al-ihmal, asli katika hadithi mbili sahihi zote zifanywe kazi, sio kupuuzwa moja ikachukuliwa nyingine. Sahihi na hii sahihi zioanishwe zitoe jawabu moja. Kwa hiyo kana kwamba maneno ya Imam Abu Hanifa ni hadithun akhar sahih yanbaghi qarnuhu ma'a alhadithi sahih, ambayo yatakikana qarnuhu, yani kuifanyia muqarana, kuioanisha na kuiambatanishia na hadithi nyingine sahihi, thumma aljam'u bainahuma, kisha kujumuisha baina mbili hizo. Wa ma'a anna hadha ash-sharta batil, pamoja ya kwamba sharti hili ambalo amelisema huyu Mahanafi ni batil fi nafsihi, lenyewe, liadami wurudihi, kwa kutokuwepo kwake, fa innahu yubtiluhu thubutu qira'ati surati ma'a al-Fatiha, pia hili linabatilishwa na kule kuthibiti kwa kusoma sura nyingine baada ya al-Fatiha. Umeelewa hapo? Yaani tujalie sawa kwamba huyu ataisoma al-Fatiha kama vile nini? Kama vile dua. Na ile sura ya pili na si anasoma sura baada ya al-Fatiha Ibn Abbas. Haya, al-Fatiha Ibn Abbas amesoma kama vile dua. Na hii sura nyingine mfano akasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha, au akasoma wadhuha wal layli idha saja. Fa innahu yubtiluhu thubutu qira'ati sura, pia sharti hilo hubatilishwa na kuthibiti kwa kusoma sura nyingine ma al-Fatiha, sambamba na al-Fatiha fi al-hadith, kama ilivyokuja katika hadithi. Wa hiya mutlaqa la yumkin ishtiratu dhalika shart fiha aidha, na sura hiyo ni mutlaqa, imekuja mutlaqa, haikubainishwa sura gani. Kwa hiyo la yumkin ishtiratu dhalika shart fiha aidha, kwa kuwa ni mutlaq haijulikani ni ipi. Je, ni sura yenye dua au sura ambayo haina dua? La yumkin ishtiratu dhalika shart fiha aidha, haiyumkini wala haiwezekani kulishurutisha hilo sharti Kupitia hiyo sura nyingine vile vile, kwa kuwa huijui ni ipi mpaka uijengee sharti.